Na ukipita kwenye Instagram page ya Zuchu sasa hivi kwenye bio, eneo la bio pale biography, unaweza ukaona ni namna gani ambavyo amebadilisha kabisa kila kitu. Na siku kadhaa nyuma hii akaunti ya Zuchu ilikuwa haipatikani kabisa, naona wali freeze kutokana na hii pressure ambayo ipo ya ndoa na vitu vingine kama hivyo, lakini so far sasa hivi inaonekana ana furaha zaidi na amebadilisha bio yake ya Instagram na kuandika Mrs Nasib, afu akaweka mabano Diamond Platnumz, na hii inaonyesha ni kwamba ni mke halali kabisa wa Mheshimiwa Diamond Platnumz. Na hizi drama zimeanza juzi, lakini baadhi ya watu wanadai kwamba hii ni kiki na sio kweli kama kuna ndoa imefanyika, lakini ingawa watu wamethibitisha sana kwenye masuala ya shehe ambaye amefungisha ndoa. Wanasema kwamba inawezekanaje, lakini pia nilikuwekea video hapa ya mama Khadija Kopa akizungumza kuhusiana na jambo hilo, kwa sababu ilikuwa limemgusa na amesema kwamba kipindi ambacho ndoa inafanyika yeye mwenyewe hakuambiwa, na hiyo yote ilikuwa ni kuepuka tu na hasadi na nini. Wenyewe walifanya siri kubwa sana, na picha ambazo zilikuwa zimeholdiwa ni za muda mrefu. Kwa hiyo ni mwezi mmoja na nusu umepita toka ndoa hii iweze kufungwa. Kwa hiyo all in all, shout kwa Zuchu ambaye hivi sasa ana trend na ngoma mpya ambayo ameshirikiana na D Voice, lakini pia na hili wazo amini hichi kitu kizito ambacho amewapiga wambea, kwa sababu watu wengi walitegemea kwamba hawezi kuolewa, atachezewa tu na vitu vingine viendelee kwa maslahi ya Diamond Platnumz. Kama ulipitia pia post ya Harmonize aliweza kumwambia kwamba anajifanya anamuoa ili aweze kumtumia na nini, inawezekana ni kiki labda kuzima issue ya Gwajima, lakini wapi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo kila mtu ana approach yake. Mpaka sasa hivi Zuchu 4 Wambea 0. Una maoni gani?